Speak.
You go to hell.
Just 30
Mohammed,
Yo, can you
minutes after
speak.
talk?
the coin was launched. Be careful, guys.
This is a scam. He's not speaking. The U.S. is going to nuke your shitty third world country, Mohammed.
Bro, fuck. Yo, start speaking and fuck the fucking camera, bro.
He's a fucking African. What do you expect?
He's an African scammer, dude. What do you expect from these black people?
Yo, put your camera on.
What do you expect? Yo, Splash, you mute yourself, bro. You're echoing. He's an African scammer. What do you expect? Mohammed, Mohammed.
That's not my mic.
Who is it then?
It's Paco. It's Paco.
Paco.
No, yeah,
It's Sahil.
I'm not a scammer. I'm just Apple like you. But I just say this coin is about 30 minutes. I don't know if we can call that scam, bro.
Bro, yes you can. He's not speaking. It's been happening all fucking month. This is a scam.
Yes, that's weird.
Don't buy. You're getting scammed by an African.
Damn, it hurt.
Hello everyone. First of all, Crypto Invest would like to wish you all good health. Today I will share some information about several stores that accept exchanges for cars, gold, and food using Pi in some countries. This serves as evidence of the strong development of the Pi network and its acceptance by various segments of the global population. If you are in these countries, please don't hesitate to contact them for Pi Network car exchanges, food, or other products. The first news in this video is about Pi pioneers exchanging supercars for Pi coins in Hangzhou, China. On September 9th, this video segment was widely shared on TikTok and Twitter. The store owner announced that they would exchange supercars for Pi coins at an equivalent rate of $314,159 per one Pi. According to the owner of the video, the store owner has prepared at least 100 luxury cars and regular cars for exchange with Pi to stimulate the development of Pi. Exchanging Pi for a massive gold bar, can you believe it? China always leads in unique events. According to recent Twitter shares, a Pi Network pioneer participated in a Pi Network exchange fair where there were large gold bars weighing at least 1 kilogram per bar. I wonder if any pioneer managed to exchange for gold. Regarding Pi exchanges for cars in Vietnam, an automobile dealership has exchanged their cars for Pi Network. Allow me to translate and summarize what he said. My name is Khan MTK from BAC Jiang, Vietnam. I will continue to update the latest car models and exchange them for Pi Network for all Pioneer Brothers nationwide. The price for these cars is 5 Pi for one car. Just 5 days ago, I found a video of a pioneer from Guangxi, China, participating in a Pi Network exchange fair. There were many products like cosmetics, food, household items, phones, washing machines, and more. If the admin in China had a significant amount of Pi, they might have exchanged it for these products already. It's a pity. If anyone in China managed to exchange goods, please share a video as evidence. It can be said that Pi Network is a booming asset, with many valuable items being exchanged for it. Not just cars, but also various items such as food, computers, phones, rooms, and hotels. I wish you all an enjoyable time watching the video. Please remember to leave a like and subscribe to the channel. Thank you.
Sasa nikiendelea kuizungumzia Pi. Pi Network au Pi Coin ni mfumo mpya wa malipo duniani ambao utaweza kutumika kwa ajili ya mauzo na manunuzi ya vitu na huduma duniani pote. Si tu sarafu ya kawaida kama zilivyo sarafu zingine ambazo Bitcoin, Ethereum na zingine nyingi, no, bali hii itakuwa ni mfumo. Kwa unapozungumzia Pi Network, maana yake jua kabisa unaongelea mfumo mpya wa malipo. Kwa hiyo maana yake mtu anayekusanya Pi saizi anakusanya pesa itakayoweza kumsaidia kuishi maisha yake huko mbeleni.
Okay.
Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa sababu lengo la uwepo wa hii sarafu ni kwa sababu ya utility. Umeona? Utility imetokana na neno utilization. Yaani maana yake ni sarafu kwa ajili ya matumizi.
Huduma.
Huduma, huduma na bidhaa duniani. Yes. Ni kama ambavyo ulivyokuwa na T-shillings au dola au pound au pesa yote ambayo inaweza kufanya chochote, either niende bar nikanywe bia alafu nikalipa pale.
Sasa.
Unalipa kutumia Pi.
Una scan tu.
Una scan tu basi unaondoka zako. Hiyo ndio kitu kinachokuja mbeleni. Wakubali ama wakatae.
Wakatae.
Ukweli ni kwamba mambo haya tunayoyazungumza leo yatakuja kutokea baadaye, afu watu watashock sana akili zao.
Abusuafoɔ, te aseɛ kɔta.
Ikawa ina load tu, ina load, imekuja kufunguka hivi, nakuta balance inasoma 0.
Eh, kuna dadeki kakupiga dola, kakupiga Pi 68. Sasa ngoja niende kwenye hesabu ya kawaida. Kesho ngoma ikija kwa GCV uangalie jinsi utakavyoumia. 68 zidisha mara GCV, 314,159, dola milioni 21,362,812, zidisha mara price ya
GC Chaza, achana na hiyo, achana na hiyo hesabu, unanivuruga, unanivuruga.
bilioni 57 mzee.
Sawa, bilioni 57. Chazi, mimi nachouliza kitu kimoja, huko nimeshapigwa. Yaani ukinipigia hesabu ninazidi kunivuruga mzee. Yaani hapa nimeshindwa kula, nimeshindwa kufanya chochote.
Na mimi nakushauri sawa.
Eh.
Tengeneza wallet mpya,
Ehe.
nenda kule kwenye Pi Network kule katengeneze wallet mpya.
Sawa. Ehe.
Ukishatengeneza wallet mpya, nenda ka confirm wallet.
Eh.
Guys, how about you? I hope you are doing fine. I hope you are doing okay. Mr. Kileleni here. Kwa hiyo leo habari kubwa, leo mtandaoni kumechangamka sana. Habari kubwa hapa tunazungumzia nini? Tunazungumzia kampuni ya LBL. Matapeli wakubwa. Naona serikali saizi imeamua kuingilia kati, imeanza kufanya msako, umepiga msako nchi nzima. Kwa hiyo matapeli hawa wote kwenye kampuni zao na mameneja wao na watu wote ambao waliokuwa wanafanya kazi pale wamekamatwa wote. Kwa hiyo hapa hatujajua hizo kesi inahusiana na mambo ya benki kuu na watu wengine, tutaona inaendeleaje. Imeona njia nzuri kabisa ni kuokoa wananchi wake kwa kufanya hivi. Okay. Habari nyingine ni kuhusiana na Pi bwana. Pi hapa tunaona picha ya mbwa, ng'ombe karuka kawakwepa mbwa ambao ni miners ambao wanasubiria GCU price ya dola 314,000. These people are crazy. Kwa wana Pi bwana wamechanganyikiwa mpaka leo hii, hawaelewi kitu kinachotokea. LBL kama hivyo, habari ndo hizo za LBL pamoja na Pi Network. Kama mnavyoona bei imetoka toka dola 3 mpaka saizi ipo 0.6. Kwa hiyo kama kawaida hizo ndo habari kubwa, habari ya LBL leo tarehe 20 bwana, imekuwa tamu kwelikweli, imekuwa ni nzuri, imekuwa tamu kwelikweli. Watu wa Pi Network hawaamini kilichotokea, hawaamini kilichotokea, lakini mimi kama mimi nawapongeza sana Pi Tanzania kwa sababu in short so Pi Tanzania, Pi Network, kwa sababu Pi bwana, huyu jamaa ndo alikuwa anaendelea, mwisho wa siku akakutana na hiki, mimi nilishia hapa nikaona upumbavu nikaamua kurudi. Kwa hiyo haya. Kwa hiyo watu ambao bado wanaamini kwamba bei itazidi kukua zaidi ya hapo ni kwamba acheni hizo ndoto za mchana. Price ya Pi ndo hiyo iliyopo na inazidi kufanya nini? Inazidi ku dump. Na kuna watu wengi sana walikuwa wanajipa matumaini, lakini leo hii wanakula zao misuba alafu moshi unatoka kichwani baada ya kutoka puani. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya kwa wanapai, lakini ndo mvumilie. Haya, watu wa LBL nao umekula za uso. Kwa hiyo kumechangamka, kumechangamka, kumechangamka sana, kumechangamka sana. Hali ni nzuri, mambo ni mazuri sana. Na hao waliokamatwa kuhusiana na LBL nahisi watapewa kibano kwa watataja hadi hao watu hao walio nini. Na nyie msiongopewe eti kwamba hii ni price ya IOU, hii sio price ya IOU. Hiyo watakuja kuitoa nani, hiyo price ndio yenyewe, kwa sababu IOU price yao ilikuwa ni dola almost 70 na walizifuta zote. Kwa hiyo leo kumechangamka, Pi Open Network imeshafunguliwa. Kwa hiyo nyinyi msiseme eti oh hiyo price ya nini. Huwezi kuuza coin yoyote bila kupeleka kwenye exchange. Exchange, yes, unaweza kuuza sehemu zingine kwenye mainnet kule kule, lakini lazima kuwe na sehemu ambayo decentralized exchange inaitwa. Kwa wale watu ambao hawajui kuhusiana na mambo ya crypto, karibuni tuweze kuwafundisha na sehemu zingine za uwekezaji. Achana na maponzi scheme haya kina LBL, kina FIC. Kwa hiyo LBL wamekamatwa, bado FIC kibano kinakuja. Kibano kinakuja. Watu wa Pi poleni sana. Hayo ndo maisha. Pioneers Tanzania, Pioneers na hizo sehemu zingine wote. Poleni mno, poleni mno, poleni mno, poleni mno. Poleni sana. Price ndio hii hapa saizi inaendelea kushuka 0.6. Kwa hiyo mpaka wewe uje kuuza unaweza kukuta price yako itakuja huko 0.0 Labda mbili au tatu huko. Kwa hiyo it's crazy. Have a nice day guys. Stay
Ngoja kwanza mi ninawe. He, mbona kama haitoki? Haitoki? Acha utani bana. Kweli wewe mwenyewe si unaona? Oya Eriki, acheni kujipaka, haitoki. Haitoki?
Unajua unaniona kama matako yako.
guys, how about you? I hope you're doing fine. I hope you are doing okay. Mr. Kileleni here. Kwa hiyo leo habari kubwa, leo mtandaoni kumechangamka sana. Habari kubwa hapa tunazungumzia nini? Tunazungumzia kampuni ya Lbl. Hawa matapeli wakubwa. Naona serikali saizi imeamua kuingilia kati, imeanza kufanya msako, umepiga msako nchi nzima. Kwa hiyo matapeli hawa wote kwenye kampuni zao na mameneja wao na watu wote ambao waliokuwa wanafanya kazi pale wamekamatwa wote. Kwa hiyo hapa hatujajua hizo kesi inahusiana na mambo ya benki kuu na watu wengine. Tutaona inaendeleaje. Imeona njia nzuri kabisa ni kuokoa wananchi wake kwa kufanya hivi. Okay. Habari nyingine ni kuhusiana na Pi bwana. Pi hapa tunaona picha ya mbwa. Ng'ombe karuka kawakwepa mbwa ambao ni miners ambao wanasubiria GCU price ya dola 314,000. These people are crazy. Kwa wana Pi bwana wamechanganyikiwa mpaka leo hii, hawaelewi kitu kinachotokea. Lbl kama hivyo, habari ndo hizo za Lbl pamoja na Pi Network. Kama mnavyoona bei imetoka toka dola 3 mpaka saizi ipo 0.6. Kwa hiyo kama kawaida hizo ndo habari kubwa, habari ya Lbl leo tarehe 20 bwana, imekuwa tamu kwelikweli, imekuwa ni nzuri, imekuwa tamu kwelikweli. Watu wa Pi Network hawaamini kilichotokea, hawaamini kilichotokea, lakini mimi kama mimi nawapongeza sana Pi Tanzania kwa sababu in short so Pi Tanzania, Pi Network, kwa sababu Pi bwana, huyu jamaa ndo alikuwa anaendelea, mwisho wa siku akakutana na hiki, mimi nilishia hapa, nikaona upumbavu, nikaamua kurudi. Kwa hiyo haya. Kwa hiyo watu ambao bado wanaamini kwamba bei itazidi kukua zaidi ya hapo, ni kwamba acheni hizo ndoto za mchana. Price ya Pi ndo hiyo iliyopo na inazidi kufanya nini? Inazidi ku dump. Na kuna watu wengi sana walikuwa wanajipa matumaini, lakini leo hii wanakula zao misuba alafu moshi unatoka kichwani baada ya kutoka puani. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya kwa wanapai, lakini ndo mvumilie. Haya, watu wa Lbl nao umekula za uso. Kwa hiyo kumechangamka, kumechangamka, kumechangamka sana, kumechangamka sana. Hali ni nzuri, mambo ni mazuri sana. Na hao waliokamatwa kuhusiana na Lbl nahisi watapewa kibano kwa watataja hadi watu hao walio nini. Na nyie msiongopewe eti kwamba hii ni price ya IOU, hii sio price ya IOU. Hiyo watakuja kuitoa nani, hiyo price ndio yenyewe, kwa sababu IOU price yao ilikuwa ni dola almost 70 na walizifuta zote. Kwa hiyo leo kumechangamka, Pi Open Network imeshafunguliwa. Kwa hiyo nyinyi msiseme eti oh, hiyo price ya nini. Huwezi kuuza coin yoyote bila kupeleka kwenye exchange. Exchange, yes, unaweza kuuza sehemu zingine kwenye mainnet kule kule, lakini lazima kuwe na sehemu ambayo decentralized exchange inaitwa. Kwa wale watu ambao hawajui kuhusiana na mambo ya crypto, karibuni tuweze kuwafundisha na sehemu zingine za uwekezaji. Achana na maponzi scheme haya kina Lbl, kina FIC. Kwa hiyo Lbl wamekamatwa, bado FIC kibano kinakuja. Kibano kinakuja. Watu wa Pi poleni sana. Hayo ndo maisha. Pioneers Tanzania, Pioneers na hizo sehemu zingine wote, poleni mno, poleni mno, poleni mno, poleni mno. Poleni sana. Price ndio hii hapa saizi inaendelea kushuka 0.6. Kwa hiyo mpaka wewe uje kuuza unaweza kukuta price yako itakuja huko 0.0 labda 2 au 3 huko. Kwa hiyo it's crazy. Have a nice day guys. Stay